Tena nao wa zamani waliopita kwamba hatukuwahi kuviona. Unaelewa, tunavisikia tu katika vitabu vya dini, lakini yeye anazungumzia kama alishawahi kuviona na kaviona na anatusimulia alivyoviona. Sasa kuna vitu vingine unakuwa unaongopa mbele za watu inakuwa haipendezi. Sawa, kuna watoto wadogo sasa hivi. Kwa hiyo unavyozidi kuongea uongo unakuwa unawaharibu kisaikolojia. Afu sasa hivi watoto wengi sasa hivi wanakuwa ni wepesi sana wa kuelewa. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Zumaridi ni mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu wamejaliwa maono. Ni kitu gani ambacho wewe unahisi kwamba labda tukuulize, unahisi ya kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu kama walivyokuwa watumishi wengine, kama walivyokuwa tunavyosikia wakina Boniface Mwamposa ama wakina Kwani Musa huko, watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu vizuri? Wewe unahisi kwake kuna changamoto tofauti na watumishi wa Mungu wengine?
Hata mimi ni mtumishi wa Mungu. Unaelewa? Kitendo cha kumcha Mungu, sawa, na kufata maagizo ambayo Mungu wewe ameandika na amekupa ya wewe kufanya, tayari wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini kitendo cha kumgeuka Mungu uende sivyo ambavyo yeye alivyozungumza, vitabu vilivyosema, wewe si mtumishi wa Mungu. Umeona? Bali wewe ni katika watu ambao katika wafuasi wa shetani. Sio, unanielewa? Kwa sababu shetani naye alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini baada ya kwenda kinyume na Mungu, hatimaye alivyokuwa muasi, Mungu akamtoa katika wale watu ambao muhimu.
Okay, uliwahi kufika kanisani kwa Zumaridi?
Sikuwahi kufika na sitotamani nifike.
Okay, kuhusu kufufuliwa kwa Kanumba baada ya Zumaridi kuwa amezungumza hicho kitu, wewe ulikipokeaje?
Sasa kama nikuulize sasa, kama wewe unaamini kama yeye ni mfufuaji, anafufua watu? Yaani wewe mwandishi unaoniuliza mimi, wewe hilo unaamini? Na kama unaamini, je, toka alivyoondoka Yesu, au kwa Waislamu wanasema mtume, kuna mtu yoyote amefufuliwa? Nijibu.
Mambo makubwa. Nataka nikuulize kingine. Una shauri nini kwa serikali juu ya kuingilia swala hili? Labda serikali ijaribu kusaidia ama wewe unaonaje?
Hili swala la serikali ni lazima serikali waingilie kati, kwa sababu mwisho wa siku tunaonekana dini inafanywa kitu cha mchezo. Na tukifanya masiara katika mambo ya dini tutakuwa tutatengeneza matabaka ambayo kiasi cha kwamba yataleta matatizo katika nchi yetu. Kwa hiyo na ndio maana hata ukiona kuna viongozi unakuta leo kiongozi kaingia rais Mkristo, au mwingine unakuta rais Muislamu, kutokana na nini? Wanafuata taratibu za kidini. Kwa hiyo kuna watu wengine wapo kwa ajili ya kupotosha vitu ambavyo serikali lazima watilie mkazo. Wakisema walegeze, mwisho wa siku ndo tunaona watu sasa hivi.